Haya. Ile pesa niliyokuagiza umpelekee madam, umemkabidhi yeye au umempa mtu mwingine?
Kaka, mimi mbona hujanipa hela?
Wewe Mariam, mimi sijawahi kufanya utani na wewe. Sijawahi kuwa na utani na wewe hata siku moja. Umeingia hapa nyumbani, nimekukabidhi hela shilingi 300,000 umpelekee madam, maana alikuwa ameniomba nimwazime kidogo. Nikawa nimekupa masharti, usikae masaa mawili bila kurudi, na pia usimpe mtu mwingine tofauti na yeye. Halafu sasa hivi unarudi hapo unaniambia kwamba sijakupa hela. Hivyo mtoto una akili kweli? Yaani wewe hapo nimekupa hela, alafu unarudi unaniambia hujanipa hela. Hivyo wewe mtoto una akili kweli wewe? Pesa umepeleka wapi?
Kaka, nadhani unanifahamu vizuri. Mimi siwezi kudanganya. Hasa kwenye hela. Kwa nini sasa mimi nidanganye? Kaka, mimi hujanipatia hiyo hela kwenda kumpelekea madam.
Mariam. We Mariam, naomba ujishikilie. Mimi nimekukabidhi hela kwa mikono yangu 300,000. Alafu sasa hivi unaniambia sijakupa hela. Sijakupa hela kivipi? Kwa hiyo umechukua hela yangu umeenda kuwahonga mbwana zako. Baadaye unarudi hapo unaniambia hivyo mtoto unafikiri mimi sina macho? Wewe sikufahamu Mariam. Yaani nimechukua hela kwa mikono yangu nimekukabidhi, alafu sasa hivi unanigeuka kwamba sijakupa hela. Sasa nisikilize. Nisikilize mbwa wewe. Natoka hapa. Nikirudi naitaka pesa yangu. La sivyo shingo lako litakuwa halali yangu. Wewe unifanyia upumbavu kama huu. Nimeongea na namaanisha. Nikirudi nikute pesa yangu hapa. La sivyo leo kutawaka moto. Mbwa wewe.
Hela? Kaka sasa hivi anaanza kuchanganyikiwa. Kwani mimi naye tumeonana muda gani? Mimi nimetoka kwenye mishe zangu, kwa sasa hivi ananiambia masuala ya hela. Nilikuwa amechanganyikiwa.
Mkuu, hizo zote ni hela.
Wewe mjinga. Swali gani unaniuliza eh? Mkuu, hizo zote hela. Wewe unavyoona haya majani eh? Uache kuniuliza maswali ya kitoto.
Lakini mkuu, tumehangaika sana kukutafuta. Sijui ulikuwa umekwenda wapi. Tumekuja mpaka kule mti wa mzimu na hatujakukuta. Maana yule kijana anahitaji hela yake.
Yuko wapi huyo kijana?
Yupo kule kwenye mti wa kichawi. Yuko na mwadawa.
Sawa. Huyo kijana kwa sasa sio kipaumbele. Nimekuja hapa ili niwapatie posho vijana wangu. Kama unavyonijua, sinaga baya. Naitwa Kizibo Mapesa, mchawi pekee mwenye pesa mjini. Unalalaje njaa kwa mfano? Hmm?
Mkuu, ina maana hizo zote ni zangu, seti?
Wewe mbona mikazo zilo eh? Yaani wewe ukiwa una pesa unapagawa, unakuwa kama dubwi. Kaza wewe, kaza. Kuna jela ya wanawake. Nyo. Shika. Hizo pesa ziko shilingi 300,000. Marufuku kufungua hiyo bahasha wala kufanya chochote kile bila mimi kuwepo. Ala ala, ole wako itoke hata 100.
Mtanieleza vizuri. Sasa nije hapa uniambie sijui Madawa kachukua 10,000 na mimi nimechukua 10,000 tumepeleka marejesho. Mtazinya, nakwambia ni mtazinya. Hakuna kutoa mpaka nitakaporudi. Sijui umeelewa?
Usijali, kama ulivyonipatia na ndivyo utakavyozikuta.
Kwa hiyo ndo kama nilivyokuambia madam. Yaani mpaka sasa hivi najiuliza, huyu Mariamu nimpe adhabu gani? Namkabidhi mwenyewe pesa kwa mikono yangu, alafu mwisho wa siku anarudi nyumbani anadai kwamba sijampa hela wala hatujaonana. Ila samani sana. Unajua ningeelewa kwamba yangetokea haya, kiukweli ningekuja mwenyewe. Lakini kwa sababu yameshatokea, sasa sielewi hata tunafanyaje.
Mwalimu Sele, una uhakika kweli hiyo pesa ulimkabidhi Mariam aniletee?
Uhakika ninao kwa asilimia zaidi ya 10,000. Unajua ilikuwaje madam? Mimi nimeenda zangu mpaka nyumbani, nikaichukua pesa nikatia kwenye bahasha. Sasa wakati niko mlangoni nafunga ili nikimbie nikuletee, ghafla akatokea Mariam. Sijui hata ametokea wapi. Nikachukua ile pesa nikamkabidhi, mpelekee madam mpaka nyumbani kwake. Na ukifika mkabidhi yeye, usimpe mtu mwingine. Kwa sababu mimi nilikuwa na haraka, nataka niwahi kwenye semina. Sasa tukawa tumemalizana hivyo. Lakini baadaye yamepita masaa mengi. Nashangaa Mariamu anarudi nyumbani anadai kwamba hatujaonana wala sijampa pesa. Unajua nimechanganyikiwa. Yaani yule mtoto nilitamani nimshike, nimpasue pasue. Madam, sasa hivi mimi ningekuwa ndani. Sasa hivi ningekuwa lock up au jela. Yaani kwa sasa nilizokuwa nazo, kidogo yule mtoto ningemkamata leo nimpige, ningemuumiza vibaya sana. Kitu kingine ambacho kinaniumiza zaidi, wewe mwenyewe madam unajua mshahara wetu ni mdogo sana sisi walimu. Halafu leo hii mtu anachukua shilingi 300,000 anaipoteza hivi hivi. Hivi unaweza ukamvumilia kweli? Huwezi ukamchekea. Mimi nafikiri madam, nirudi tu nyumbani katulize akili, kwa sababu sioni chochote. Yaani naona kizunguzungu tu. Sielewi chochote kiukweli.
Sawa, ila ukifika nyumbani kamwambie Mariam aje ili nimpeleleze kiundani zaidi. Yawezekana kweli ulimkabidhi hizo pesa aniletee, muda kwa bahati mbaya akapoteza njiani, akashindwa kukwambia ukweli, kwa sababu yule ni mtoto wa kike. Aje hapa nimuulize ili aniambie ukweli.
Sawa madam, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoagiza. Basi mimi nakuacha kidogo.
Haya, sawa. Ni Mwalimu Sele bwana, muda mwingine kama anakuwaga kavurugu.
Ehe. Wanasema siku za mwizi 40 na siku za mjanja mwisho wake ni leo. Wewe si unajikuta mjanja? Au wewe mganga unaniona mimi chizi au sina akili? Alafu kitu kingine, kama ulikuwa unahitaji mke ungeniambia, bwana mimi huyu nataka nimuoe. Kuliko kumfungia ndani mwako humo. Unataka nione mimi niongeongee, unaona babwaja au nione na lopolopo. Na mimi lopolopo kweli nikiamua kulopoka hapa na kujazia nzi. Mtaa mzima watajua. Sijaja na mambo mengi, nachomtaka ni mdogo wangu. Nadhani unanielewa. Nisikilize kwa makini.
Hebu kuwa mpole basi. Unataka nifanye nini? Halafu muungwana uanza na salamu. Ama kweli nimeamini. Binadamu yupo tayari kufuatilia makosa yako hata kwa kutumia darubini. Ila sio kuona wema ambao unamtendea. Sasa wewe si ndio ambaye uko nje na makubaliano? Ulifikiri na hodi ya kulaza wagonjwa hapa? Eh?
Hapa ndani kwangu siruhusu mtoto wa kike kulala hata siku moja. Ulivyoenda mazima, na mimi baada ya kumpatia huduma ya kwanza tu nikamruhusu aende. Sijui umenielewa?
Sasa kumbe punguani eti. Nataka mdogo wangu. Alafu kitu kingine, yaani wewe sijui niongee lugha gani unielewe. Mimi hapa sina mambo mengi, ninachomtaka mdogo wangu. Wewe usihitaji fedha na mimi nikatoka nikaenda kutafuta fedha. Mwisho wa siku unaanza kuleta janja janja. Oh, mdogo wako umempeleka wapi wewe? Mtoe bwana.
Nisikilize sasa. Ukitaka kujua mdogo wako yuko wapi na anafanya nini, uje baadaye na shilingi 20,000. Nadhani umenielewa.
Jamani. Nataka kuchanganyikiwa hivi. Nguo nimeazima. Na 20,000 kaazime. Aigo. Nachoka ndugu yenu mimi. Nachoka kaka yenu. Nachoka kisauti. Nasemaga mchuma janga ula na kwao. Lakini mbona mimi kila janga nakula mwenyewe?
Ai! Vipi? Mbona unaitazama sana hii simu? Unaifahamu?
Hii simu ni ya kwangu na nilipoteza. Nashangaa kukuona nayo. Kumbe uliokota wewe?
Unathubutu kunidanganya? Kitu usichokijua. Mimi najua kila kitu. Wewe si ndio uliyefumwa na mwanafunzi?
Ni kweli dada yangu. Lakini samahani, nilikuwa nakuomba hizi taarifa usimfikishie mtu yoyote yule. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Nitafanya chochote kile. Hata kama ikiwa ni pesa nitakupa. Kiasi chochote kile utakachokitaka. Lakini hizi taarifa usizipeleke kokote kule. Nakuomba.
Sina shida na pesa yako wala nini. Naenda kukushtaki polisi. Na baada ya hapo utafungwa miaka 30. Kwa sababu nyinyi ndio wale vijana ambao mnachezea wanafunzi. Wanashindwa kukaa darasani kusoma, wanawaza upumbavu. Sasa jiandae.
Dadangu. Sasa mbona umefika mbali sasa? Sasa mambo ya polisi yameingilianaje hapo? Nimekubali yote, nimesema kwa nisamehe. Sasa ukinipeleka polisi, mimi ndo kwanza na umri mdogo, hata mtoto akusingiziwa tu mwenyewe sina. Nataka nikafie jela dadangu. Kwa basi na moyo wa huruma. Jamani dadangu. Nipo chini ya miguu yako. Naomba nisamehe.
Oh, unahitaji msamaha?
Ndio.
Simama. Una uhakika na unachokizungumza kabisa? Unataka msamaha kutoka kwangu?
Yeah.
Sawa, nifuate.
Eh?
Mama kwa kuzurura wewe. Yaani muda wote tu unaweza kuzurura zurura. Alafu nyinyi si niliwacha kule? Na mbona wewe uko huku?
Halafu wewe, hilo gubu lako ndio lililokutoa kwa mumeo. Umetuacha kule. Kila tukikuangalia utokei, kila tukikuangalia utokei. Tumechoka kukaa kule, tumeamua tuondoke.
Alafu naona sasa hivi umeshaanza kunitawala, si ndio?
Tena nakuomba ukome, ukome kumuongelea mume wangu. Sijui unanielewa? Okay, tuacheni na hayo. Mkuu ametoa agizo kuwa yule kijana tumpeleke baadaye. Na pia leo atatoa posho.
Maokoto? We, mwendo wa sasampa tu.
Yaani mapema sana. Alafu niko na habari njema. Yaani umbea umenikaa hapa kwenye koo na sijui nitaumwaga saa ngapi.
Ubuyu upi huo? Si uniambie kidogo. Kazi kuniwekea mafumbo tu.
Usitake kujua haraka. Maana naona una haraka kama vile unaoga nje.
Ah, twendage huko sasa.
Bila shaka unajua kwa nini umeletwa hapa. Kuna kazi nataka nikupe, na ukishindwa kuifanya basi nitachukua taarifa zako zote, yaani matukio yote uliyoyafanya nitapeleka kituoni. Ushahidi tunao kwenye simu kwamba wewe unatembea na mwanafunzi. Ukifanya kazi yangu ipasavyo, nitakurudishia na simu yako. Nataka uende nyumbani kwa huyo mchumba wako Mariamu, nitakupa dawa ukamwage nje ya geti lao, yani unyunyize. Umenielewa?
Lakini sasa yule mwalimu mimi ananitafuta na akiniona yuko lazi hata anichinje. Sasa nikienda pale si nitakuwa nimemrahisishia kazi sasa.
Kuna miaka 30, kuna mwalimu na kuna polisi. Kwa hiyo chagua wewe unataka wapi, na kama umeshindwa kufanya kazi yangu, basi nachukua ushahidi wote nilionao na upeleka kituoni.
Basi basi. Sawa, nimekubali.
Mambo si hayo bwana. Unaangalia nini? Yanakuhusu? Shika. Fanya kama nilivyokwambia, na ni marufuku kuzungumza na mtu yoyote yule njiani. Nyunyiza nje ya geti lao. Narudia tena. Sasa ole wako ufanye tofauti. Potea!
Hiyo.
Mganga, samahani kama nitakuwa nakosea, lakini ukweli ni lazima niuseme. Ile fedha ulioniagiza nimekosa, lakini rafiki yangu kaniahidi kuwa atanipatia kuku kisha nikuletee. Tafadhali naomba unisaidie nijue mdogo wangu yuko wapi.
Pole sana kwa wanaoyapitia, lakini hizi zote ni husda za binadamu tu. Wamefunga riziki zako, na ndio maana kila unachokigusa kinakuwa kigumu kwako. Ila kwa kuwa mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyie, sina kipingamizi kwa hili. Cha msingi hapo kuwa tuna moyo wa subira na uvumilivu kwa kile utakachokiona.
Haya, weka mkono wako wa kushoto hapo. Yaani weka hivi. Naomba uzuie mguu kwanza. Haya, toa. Tizama hapo. Huyo ndiye mdogo wako kwa sasa.
Mganga, lakini naona hiki ni kidumu na huyu sio mdogo wangu.
Hii dunia tupo watu wa aina nyingi tu, yaani tofauti tofauti. Kuna tunaotembea kwenye mwanga na kuna watembea gizani. Sasa basi, mdogo wako tayari ameingia kwenye mikono ya watembea gizani, na hiyo ni damu yake, wameshakunywa tayari.
We mganga, unatania eti?
Pole sana, pole kwa hilo.
Amina mdogo